Mwaka huu sijui kama rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kuna rangi ataacha kuiona. Yaani watu wa magharibi wanampiga spana kiasi kwamba mpaka mimi pamoja na kwamba mwamba nilikuwa simuelewi, sasa hivi nimeanza kumuonea huruma. Lakini wacha apigwe spana, maana haya ni maandalizi ambayo aliyafanya yeye mwenyewe. E bwana, moja kati ya matamko ambayo yametolewa na nchi za Ulaya ilikuwa ni kulaani kitendo cha rais wa Marekani Donald Trump pamoja na Vladimir Putin kupanga kufanya mazungumzo ambayo yanatarajiwa kufanyika wiki ijayo kule katika taifa la Saudi Arabia. Kwa mujibu wa ripoti ambazo bado sijaziconfirm, inasemekana Putin pamoja na Donald Trump watakutana Saudi Arabia wiki ijayo. Naendelea kufuatilia kwa undani zaidi ili tujue, je, ni kweli wiki ijayo watakutana au la. Sasa tamko hilo la Putin pamoja na Donald Trump kukutana lilikuwa ni tamko ambalo limezishtua sana pia nchi zilizopo katika Umoja wa Ulaya. Wamelaani vibaya mno na wanatoa matamko kwamba hawawezekani pakafanyika mazungumzo ya amani kama mataifa hayo mengine ya Ulaya hayajashirikishwa. Tunazungumzia Ujerumani, sijui Uingereza, Ufaransa pamoja na maeneo mengine. Sasa Marekani wamejibu, wanasema hivi: hakuna nafasi kwa Ulaya katika mazungumzo ya Ukraine. Naomba mniwe radhi tu kwa kicheko changu. Ingawa wazungu wanaweza wasiwepo mezani, maslahi ya eneo hilo yatazingatiwa. Maneno haya yamezungumzwa na Bwana Keith Kellogg ambaye huyu ni moja kati ya wajumbe wa Bwana Donald Trump. Ulaya inaweza isiwepo mezani wakati Marekani ikifanya mazungumzo na Urusi kuhusu Ukraine. Mjumbe maalum wa Marekani Keith Kellogg amesema katika mkutano wa usalama kule Munich. Hata hivyo, bado amezungumza kwamba Marekani wanaifikiria Ukraine iweze kuwepo katika mkutano huo au katika majadiliano hayo. Amefafanua kwamba maslahi ya pande nyingine husika yatazingatiwa. Anasema hivi, kile ambacho hatutaki kufanya ni kuingia kwenye mjadala mkubwa wa kikundi kama alivyonukuliwa huyo bwana Kellogg. Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump walijadili uwezekano wa mazungumzo ya Ukraine wakati wa mazungumzo ya simu siku ya Jumatano. Sasa kufuatia mazungumzo hayo, Trump alisema kwamba maafisa wa Marekani na Urusi watakutana mjini Munich siku ya Ijumaa, huku Ukraine pia ikialikwa kushiriki, lakini hakuna mkutano kama huo ambao umetangazwa. Alipoulizwa kama anaweza kutaja mahitaji ya dhamana ya kuaminika ya usalama kwa Ukraine, Kellogg amejibu kwamba jibu sasa hivi ni hapana, akibainisha kwamba alikuwa akihudhuria mkutano wa Munich kukusanya maarifa kutoka Ukraine pamoja na Ulaya, akitoa maoni kwamba Marekani wakati mwingine ina tabia ya kutazama masuala kwa mtazamo wa kipeke yake peke yake ndipo wanapofanya maamuzi. Makamu wa Rais wa Marekani JD Vance ambaye alihudhuria hafla hiyo amesisitiza kuanza kwa mazungumzo moja kwa moja kati ya Ukraine pamoja na Urusi, akasema ni muhimu kwetu kukusanyika na kuanza kufanya mazungumzo ambayo yatakuwa muhimu ili kuleta jambo hili kwa ukaribu zaidi. Waziri wa Ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius amesema mazungumzo ambayo yanakuja yanaweza kuashiria mkondo katika uhusiano wa EU pamoja na Marekani. Marekani inatarajia Ulaya kuchukua nafasi ya mbele katika kupata makubaliano yoyote ambayo yanafuata. Mazungumzo haya yanaweza kuwa hatua ya mageuzi kwa bara letu na uhusiano baina ya Atlantic, hatua ya kihistoria ambayo inaweza kwenda ikawa ni na mwelekeo tofauti. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto ametahadharisha kuwa baadhi ya maslahi binafsi yanataka kuhujumu mchakato wa amani. Wapiganaji wa Ulaya wanaounga mkono vita, wasomi wa kiliberale watajaribu kufanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba makubaliano ya amani ambayo yanamaliza vita nchini Ukraine hayafikiwi, ambayo kwa sasa yapo karibu zaidi kuliko hapo ilivyokuwa awali. Sasa hapa naomba nifafanue kidogo ili angalau tuweze kuelewana kwa lugha moja ambayo ni lugha ya kawaida kabisa. Ni hivi, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump si mara moja wala si mara mbili alizungumza akasema kitendo ambacho kilifanywa na Marekani ndicho ambacho kilipelekea Urusi ikaanzisha special military operation pale nchini Ukraine, kwa sababu mara nyingi sana Urusi wamekuwa wakizungumza kwamba ndiyo tunafahamu mmechukua maeneo kama sijui Moldova, sijui mmechukua maeneo kama Lithuania, mmechukua maeneo kama Hungary na maeneo, yani maeneo yote ambayo yalikuwa katika ule umoja wa Kisoviet. Na Urusi kwa karne zote hizo au kwa miongo yote walikuwa wamekaa kimya. Sasa Urusi walisema kama mnataka kuja kuingia pale nchini Ukraine, basi mtakuwa mmevuka ile red line. Sasa Rais Donald Trump mara nyingi amezungumza akasema ni Marekani wenyewe ndio ambao walivuka ile red line ambayo Rais wa Urusi au Urusi kwa jumla yake imekuwa ikizungumza. Sasa Marekani wamesema hawataki kabisa kuziingiza nchi nyingine kwenye majadiliano hayo. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Marekani sasa hivi yupo kwenye kila njia yoyote ile ya kujibembeleza kwa bwana Vladimir Putin ili waweze kurudi kwenye meza ya mazungumzo au warudi kwenye uhusiano waliokuwa nao tangu zamani. Lakini kama Marekani atafanikiwa kweli kuutatua mgogoro huu, Urusi pamoja na Ukraine wakawa hawapigani tena, hili bwana ni ujiko kwa serikali ya Marekani pamoja na bwana Donald Trump. Sasa nchi za Ulaya kama hizo sijui Ujerumani, sijui Hungary, sijui na nini, kitu ambacho hazijui ni kwamba bwana Donald Trump anachokifanya pale, anatafuta kitu kinaitwa legitimacy. Yani anachotafuta ni kutafuta kitu ambacho kitamweka katika historia, yani karne na karne, vitabu na vitabu vitaandika kwamba mwanaume ambaye alimaliza mgogoro ambao ulidumu kwa muda wa miaka 3 ni bwana Donald Trump, na alimaliza mgogoro pasipo mtutu wa bunduki. Sijui kama mnalielewa hii hoja wajomba. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho Marekani ndio maana inasema hatutaki kuzishirikisha nchi nyingine zozote zilizopo Ulaya, kwa sababu kama zingekuwa zinataka amani pale nchini Ukraine zingefanya zenyewe mapema, zingemshinikiza bwana Joe Biden asiendelee kutoa msaada kule nchini Ukraine na badala yake ahimize kufanyika kwa mazungumzo ya amani. Lakini tofauti ni kwamba Joe Biden kwenye utawala wake wa 46 wa awamu 46, wao walikuwa wanasema Ukraine, sisi tutakupa kila aina ya kitu ambacho unakihitaji, na hapo ndipo mgogoro ambao uliongezeka. Lakini kama isingekuwa Marekani ambayo ilikuwa inasapoti taifa la Ukraine, pengine mgogoro huu hata miezi 3 usingeweza kuishi. Lakini kwa sababu Marekani alikuwa anapigana kwa mgongo wa Ukraine, na ndio maana bwana Donald Trump anasema siwezi nikakubali tuingie kwenye meza ya mazungumzo na watu ambao ni wanafiki, ambao walikuwepo wakati mgogoro unaanza. Yeye alikuwa bado sio rais, wamekuwepo wakati mgogoro upo katikati, wamekuwepo mpaka Rais Joe Biden anaondoka. Hakuna siku wamewahi kumshinikiza kwamba waingie kwenye meza ya mazungumzo, na badala yake hizo nchi za Ulaya zinataka kudandia ajenda ya bwana Donald Trump. Ifahamike hii ni ajenda ya bwana Donald Trump, na Marekani kitu ambacho walikuwa hawataki, walikuwa hawaitaki hii aibu ya kwamba wao ndio ambao wameisupport Ukraine kuanzia siku ya kwanza inaanza kupigana na Urusi, wao ndio waliokuwa wanapigana. Walikuwa na hofia kwamba hivi wakisalenda, yani wakisema Ukraine imeshindwa ikae kwenye meza ya mazungumzo, mbona watakuwa wamejidhalilisha? Mbona watakuwa wamedhalilisha hayo mataifa ambayo yalikuwa inaisupport Ukraine? Kwa sababu fikiria, Ujerumani, Marekani, Uingereza, Ufaransa na mataifa mengine yote yalikuwa yanaisupport hiyo Ukraine, lakini mwisho wa siku wamejikuta support yao imeshindwa kufua dafu, wameweka vikwazo na vikwazo, vikwazo vyote vimeshindwa kufanya kazi. Sasa kinachokuja kutokea sasa hivi ni kwamba bwana Donald Trump yeye hata leo akikaa kwenye meza ya mazungumzo, yeye hakuna kitu chochote cha kupoteza, hana aibu yoyote, kwa sababu wakati wa mgogoro unaanza, yeye alikuwa anatoa hayo matamko kwamba anatamani mgogoro uishe mapema. Kwa hiyo hili litakuwa ni moja kati ya big deal ambalo limefanywa na bwana Donald Trump, na ndio maana mmeona Donald Trump yeye haruhusu nchi yoyote ile iweze kuingia katika eneo hilo. Yani ndio maana mara nyingi mimi wanawaambia siasa, yani politics ni politics, yani sio siasa ambazo watu wamekuwa wakizizungumza. Siasa ni ujanja ujanja mwingi sana ambao umekuwa ukitumika, na ndio maana mmekuta Putin na mwenyewe mnajua amesemaje Putin. Putin amesema hivi, mimi siwezi kukaa kwenye meza moja ya mazungumzo na Rais Volodymyr Zelensky kwa sababu muda wake wa utawala pale nchini Ukraine umeisha. Baada ya Putin kutoa tamko hilo, Marekani wakatoa tamko kwamba kuna uhitaji wa haraka sana wa kufanyika uchaguzi wa kidemokrasia nchini Ukraine. Lengo ni nini? Lengo ni kumuondoa bwana Volodymyr Zelensky ili kumpa nafasi bwana Vladimir Putin kujadili na kiongozi ambaye atakuwa ni kiongozi halali, kiongozi wa kidemokrasia, kiongozi wa kisheria ambaye atakuwepo pale nchini Ukraine. Sijui kama mnanielewa ndugu zangu. Hii ndiyo politics ambayo mara nyingi nimekuwa nikizungumza, lakini ninawaeleza ukweli kutoka ndani ya nafsi yangu. Putin ni mwanaume. Yaani yule ni mwanaume, tena ni mwanaume na nusu, kwa sababu imagine mataifa ambayo yalikuwa yanataka kumuondoa kabisa mshikaji. Yaani walitumia uchawi, mnakumbuka kipindi kile stories zinaanza, walitumia uchawi, waliweka vikwazo, sijui walimtaka kumpeleka sio ICC, wakataka kumuua sijui kwa yani wametumia kila aina ya mbinu, lakini chuma bado kipo na kinasema lazima nihakikishe malengo yangu niliyokuwa nayo yanatimia. Wameweka vikwazo, amechukua ardhi ya Ukraine. Wamefanya kila kitu, ameongeza umaarufu wake duniani. Na sasa hivi wamesema wanataka kumrudisha kwenye G8. Wanataka kumrudisha kwenye G8 kwa sababu gani? Piga ua. Bara la Ulaya haliwezi likasurvive bila uwepo wa Urusi. Yani huo ndio ukweli ambao ninaweza. Bara la Ulaya. Watatuambia wenzetu ambao wapo Ujerumani sasa hivi, Watuambie wenzetu ambao wapo Canada, watuambie wenzetu ambao wapo Marekani yenyewe, watuambie wenzetu ambao wapo Uingereza sasa hivi, watueleze maisha yao kwa sasa hivi huko walipo yakoje tangu mgogoro kati ya Urusi pamoja na Ukraine uanze, watueleze wao, kwa sababu mimi ninazungumza kwa sababu ya experience ambayo naiona, kwa sababu ya information za ndani ambazo niko nazo. Natamani nisikie wenzetu ambao mpo nje, mpo Ulaya huko ambako wanasema ni duniani, baada ya mgogoro wa Urusi kuanza pamoja na Ukraine, tuelezeni kwenye comment hapa chini maisha yenu kwa sasa hivi mnayaonaje? Yapo kama ambavyo ilikuwa huko kipindi cha nyuma?
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.